Ni katika eneo hili mjini Thika, kaunti ya Kiambu, ndiko George Kimani Irungu anadaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi usiku wa Jumanne na anayedaiwa kuwa afisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Thika. Kimani anadaiwa kuwa na wenzake wawili ambao mmoja wao alikamatwa na mwingine kutoweka. Inadaiwa kuwa maafisa wa polisi walimpiga risasi Kimani mkononi na kwenye kifua kabla ya kupeleka mwili wake katika makafani. Familia yake inadai kuwa ilipokea simu ikiwaelekeza kumtafuta mwana wao ambaye alikuwa ameuawa mjini Thika.
Tulikuja hapa kit 6 to 7 ndio tulikuwa kwa hii area, hata 7 iko imefika. Tukakaa, wakakuja kuwa amenibeba, hiyo nduthi ilikuwa yangu. Jamaa kweli alikuwa ametubeba, akaniweka pale, akakuja hapa mbele. Sasa wakanigojea tu hapa mbele niongee na huyo madam tulikuwa na yeye, then nikuje hivi. Sasa emergency askari wakakuja bio na hiyo Land Rover wakampata hapo. Wakati walimpata alijaribu kujisaidia venye atatoroka, lakini mwenye alikuwa naye alianguka chini. Wakati alijaribu kutoroka wakamfyatua risasi hapa. Hakuweza kutoroka, alianguka na pikipiki. Akamgonga hizo risasi.
Alikuwa akipita hapa jana jioni wakitokea kazi wakiwa na rafiki yake. Hapo ndio gari ya polisi ilikuja na wakampiga risasi kama ameinua mikono juu, kwa sababu waliambiwa surrender. Hapo walimpiga kama ameinua mikono juu.
Sasa wakati nilipiga simu huko town, niliambia kuwa kijana yangu amepigwa risasi. Na wakati nilisikia hivyo, nikatuma msichana wangu ambaye anaishi huko kwenda kuconfirm. Waliambiwa kwamba huyo kijana mmoja ameshikwa, lakini huyo mwingine amefanya nini? Amefanya kutoroka, lakini amepigwa risasi. Afterwards ndio wanasema kwamba ati kijana wako alipigiwa simu halafu akatoroka.
Familia yake inadai kuwa ilipokosa mwili wake katika eneo la mkasa, walifululiza hadi kituo cha polisi cha Thika ambako maafisa wa polisi walidinda kuelezea taarifa yoyote kuhusu mwana wao.
Amekuwa kazi, akakuja, walikuwa na wenzao wakikuja kwenda nyumbani. Sasa venye walikuwa wanaenda, alikuwa sasa anataka kupindua motorbike na askari wakaona kama ni kutoroka, na juu kumekuwa na hizi cases za wizi, so I guess walifikiria hivyo. Sasa venye alienda kupindua pikipiki ndio aende, akasurrender venye aliona watampiga risasi. The moment alisurrender wakamshoot ya kifua. From there I guess wakaona hajakufa, wakamstua ingine ya mkono. So where should we go? So mtu akisimama surely hapa unaambiwa wewe ni mwizi.
Hii inajiri wakati visa vya uhalifu vikiongezeka katika maeneo ya mabanda ya Kiandutu, Matharau na Gachagi mjini Thika.
Sababu huyo mtoto alikuwa ametoka kazini, anafanya kazi, ni driver wa shule fulani hapo Thika. Na wakati alipotoka kazi, wakashikana na vijana wengine waende wakaone wasichana wenza marafiki zao. Sasa hapo katika harakati ndio mambo yote ilitokea. Sasa nataka haki ichukuliwe, itendeke kwa huyo mtoto wangu, kwa sababu alipigwa risasi bila hatia.
Kulingana na naibu kamishna Mbogo Mathioya, maafisa wa polisi walimpiga risasi mwanaume mmoja ambaye alipatikana na simu ambazo zinadaiwa kuibiwa.
Na tulipata ripoti kwamba kuna pikipiki inazunguka hapa kuanzia area ya Cravers, Gatitu na pia kwa kijaribu kuingia hapa town. Na kupata hiyo ripoti ndio tukaweza kushauriana na bwana OCPD na timu yake, ndio wakaweza kutoka haraka na gari wakibizana nao watu na wakaweza kutorokea upande wa prison pale. Bahati mzuri hiyo je ilikuwa na pale ilikuwa inatorokea ilikuwa na matope, ndio sasa kutoka hapo nao walikuwa wameimba simu nne.
Mathioya anasema kuwa mwanaume huyo alikuwa mmoja wa kundi la watu watatu la wahalifu ambalo limekuwa likiwahangaisha wakazi wa Thika.
Mmoja alikuwa anataka kuja pia kutaka kudunga, kukata askari, tukaweza pia kukabiliana nao vilivyo. Mmoja ako hospitali, mmoja ule alikuwa na pikipiki aliweza kutoroka, na mmoja pia hakuweza kufika hospitali akawa ameaga njiani.
Kwa hivyo tunafanya iwezavyo kuhakikisha kwamba hao vijana ambao ni wahalifu tuwaondoe kwa street ndio wananchi wawe na usalama. Tumepata vitu, visu zimepatikana pale, tumepata panga tatu, pikipiki ile ilikuwa inatumika, na vile vile tumeweza kupata zile simu walikuwa wamechukua ziko nne na ziko in our custody kwa bwana OCPD.
Naibu kamishna huyo anadai kuwa waliarifiwa na umma kabla ya kutuma kikosi cha maafisa wa polisi. Huku mji wa Thika ukiwa baadhi ya miji ambayo ina wengi wa wanabodaboda, Mathioya anawataka wanabodaboda kujisajili katika sako kwa ajili ya kujitambulisha, kwani hii itasaidia kuwatenganisha na wahalifu.
So wakati vitu kama hizi zimetokea, na mnajua vizuri mambo ilianza mbali kidogo Nairobi, sehemu zingine. Hata hapa pia wakaona na wapate hiyo mwanya, lakini hapa tulikuwa tumeweza kuongea na wanahusika tukaweza kufanya ifuatavyo, na hasa vijana wetu wa bodaboda. Na unajua Thika ndio inaongoza kwa mambo ya bodaboda management. Tumefanya mikakati yote inawezekana, tume have gone digital na tunahakikisha kwamba kila stage iko na chairman ambao anawajibika kwetu sisi wenyewe.
Hii jambo ambalo watu wa pikipiki imesemekana ya kwamba akipatikana mahali anaonekana kana kwamba ni mwizi. Tafadhali mimi naambia hawa askari wakuwe makini sana na wafanye kazi kulingana na ile train ambao wametrainiwa. Na ikiwa mtu hajatrainiwa sio lazima uendelee kuwa askari. Wewe tafadhali funga virago bana, enda nyumbani pale, unaweza fanya biashara nyingine pale, lakini hii biashara ya kuua vijana ovyo ovyo tafadhali.
Mauaji haya yanajiri siku moja baada ya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuwaonya magenge ya uhalifu ambayo yanazidi kuhangaisha Wakenya, akisema kuwa chuma chao kimotoni.
Sasa ningetaka kuuliza, kutoka ile siku Inspector General wa polisi Japhet Koome alitoa amri kwamba hizi gang sama wezi wapiganwe nao, polisi wamekuwa wakipiga kila mtu risasi wakimpata hata kama sio mwizi. Ni kama hawafanyi kazi na professionalism yao, so wanaua tu kila mtu. Sasa kijana alikuwa mpole sana, tumestuka sana.
Davis Mberia, Runinga ya Ebru.